Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu Jumamosi njema tena Bwana ambayo ametupa neema kukutana pamoja katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu. Ninamtukuza Mungu mwema na Mungu mwaminifu ambaye amekuwa pamoja nasi akitulinda usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha. Nguvu zake zimetuhifadhi na hata asubuhi ya leo tena tumepata neema na nafasi ya kuja mbele zake kwa shukurani kabisa na kwa neema yake tuweze kumtukuza Mungu na kumwomba tena katika siku njema Jumamosi ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako msikilizaji wangu ambaye umekuwa ukijitoa kuambatana pamoja nasi katika maombi ya kufunga Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Na Jumamosi ya leo tena tunataka tukaambatane pamoja katika maombi yetu ya leo tena kwa wewe ambaye utapata nafasi. Asante kwa ajili yako ambaye jana ulipata nafasi ya kuungana pamoja nasi. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Basi hebu jiandae sasa tunakwenda kuungana pamoja kwa ajili ya maombi ya Jumamosi yetu ya leo. Nimekuwa nikisema nawe kwa habari ya jinsi ambavyo Mungu ametufanya kuwa warithi wake pamoja na Kristo. Kwa siku kadhaa sasa nimekuwa nikisema ujumbe huu wa kinabii ambao Mungu amekuwa akiweka ndani ya moyo wangu, na leo nataka tena tuendelee kuangalia maeneo kadha wa kadha ambayo Mungu ameturithisha pamoja na Kristo. Ninataka tusome ujumbe huu wa kinabii katika kitabu cha Zaburi, Zaburi sura 36 mstari wa 8. Zaburi sura 36 mstari wa 8. Maandiko matakatifu yanasema hivi: watashibishwa kwa unono wa nyumba yako, nawe utawanywesha mto wa furaha zako. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, ninakutukuza sana kwa sababu wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Nakushukuru sana Mungu wetu mwema na mwaminifu ambaye umetupa neema alfajiri ya leo kukutana pamoja katika kipindi chako hiki. Umetupa neema na nguvu ya uzima, umetupa neema ya kukutana pamoja ili Mungu tukaweze kusikia ujumbe wako Mungu wa kinabii katika siku njema Jumamosi ya leo. Nami Bwana ninanyenyekea chini ya mkono wako hodari, ninakuomba Mungu ukanitumie jinsi upendavyo, na kuomba Jehova ukanifunulie yanipasayo, na kuomba Mungu ukanitie nguvu na kunisaidia. Karibu Roho Mtakatifu ukatuongoze na kututia nguvu kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, Nabii Daudi katika chuo cha Zaburi ya 36 mstari wa 8 anasema, watashibishwa kwa unono wa nyumba yako, nawe utawanywesha mto wa furaha zako. Nimekuwa nikizungumza kwa habari ya ufalme wa mbinguni, jinsi ambavyo Mungu ameturithisha pamoja na Kristo. Mwana wa Mungu, ni vizuri ukatambua kwamba Mungu ameturithisha uzima wa milele, ameturithisha ufalme wa Mungu kupitia mwana wake mpendwa Yesu Kristo. Ndani yake yako marupurupu mengi sana ambayo tunaweza tukayapata kwa sisi kuwa wana wa Mungu, kwa sisi kufanyika wana wa Mungu na warithi pamoja na Kristo. Mojawapo ni hili ambalo mtunga Zaburi anasema, tunapaswa kushibishwa kwa unono wa nyumba ya Mungu, naam tutanyweshwa mto wa furaha za Mungu. Sasa hili ni jambo ambalo ni pana sana, mpendwa msikilizaji wangu. Ni dhana pana ambayo inahitaji sana sisi kukaa magotini kuichimbua siku kwa siku, tukaweze kujua Mungu alikuwa amekusudia kitu gani kwa ajili yetu kama wanadamu ili tuweze kufaidi ufalme wa Mungu. Na nilisema siku ya kwanza kwamba laiti watu tungejua thamani ya urithi ambao tumerithishwa na Mungu pamoja na Kristo, hakuna mtu angekuwa anaukimbia wokovu.
Hakuna mtu ambaye angekuwa anakimbia neema hii ya wokovu. Hakuna mtu angekuwa anaingia kwenye wokovu halafu akakimbia. Lakini kwa sababu wengi wa watu hawajui urithi ambao wameurithi kwa Mungu kwa njia ya mwana mpendwa wa Yesu Kristo, ndio maana watu inafika mahali wanaweza wakaacha wokovu kwa sababu hawaoni thamani ya wokovu ni nini. Hawajui thamani ya wokovu kwenye maisha yao ni nini. Lakini kwa siku kadhaa nimekuwa nikisema nawe thamani ya urithi wa uzima wa milele ambao Mungu ametupa kwa njia ya mwana wake mpendwa Yesu Kristo. Na leo ninataka nikuonyeshe baadhi ya maeneo sasa ambayo Mungu ameturithisha kama urithi wa rohoni, ameturithisha pamoja na Kristo. Viko vitu vingi ambavyo kwa kweli kama wana wa Mungu tumerithishwa. Tuna urithi wa rohoni ambao tunaweza tukaendelea kuuona unafuatilia mambo yetu, unafuatilia maisha yetu ya wokovu ya kila siku. Petro wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 3, maandiko matakatifu yanasema hivi. Petro wa pili sura ile ya kwanza mstari ule wa 3. Mtume Petro anasema, ahimidiwe Mungu. Petro wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 3 anasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Ngoja nirudie. Anasema kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Sikia mpendwa wangu, Mungu ametupa vitu vyote vipasavyo uzima na utakatifu. Mungu ametupa vitu vyote hivyo ambavyo kama tunavihitaji kwa ajili ya utakatifu, kwa ajili ya uzima, Mungu amekwisha kuachilia kwa ajili ya kanisa. Sasa kama nilivyosema, kama watu wangeelewa kwamba kila kitu wanachokihitaji kwa ajili ya uzima wa milele na kwa ajili ya utakatifu vipo, vilishatolewa kwa ajili kwa uwezo wa nguvu za Mungu, watu wasingeacha wokovu, watu wasingerudi nyuma, watu wasingekata tamaa. Lakini kwa sababu wengi wa watu hawajui kwamba Mungu amekwisha kuachilia vitu vyote hivyo, ndio maana nilisema majuzi, ikiwa tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, ikiwa tumeinuliwa tukafufuliwa pamoja na Kristo, tukaketishwa mahali pa juu sana katika ulimwengu wa roho, kuliko falme, kuliko mamlaka, kuliko wakuu wa giza, maana yake ni nini? Tusingeweza kurudi nyuma, mpendwa msikilizaji wangu, tusingeweza kurudi nyuma. Lakini kwa sababu wengi wa watu hawafahamu siri hiyo, ndio maana wengi wao unawakuta wanarudi nyuma na kukata tamaa. Sasa nisingependa kuona wewe msikilizaji wangu ukikata tamaa. Mtume Petro huyu huyu katika Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4 anasema tena, kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. O mpendwa msikilizaji wangu, nafikiri yamkini wengi wetu hatufahamu thamani ya urithi ambao tumerithi kutoka kwa Mungu. Ndio maana watu wengi wako below standard, wako chini ya viwango vya kiungu. Nyakati zingine huwa ninakuaga na maombi maalumu kumwambia Mungu kwamba ninataka nitende jambo fulani kwa levo ya kiungu ili tuone utukufu wa Mungu ukidhihirishwa katika jambo hilo. Ndicho hiki ambacho Mtume Petro anasema ya kwamba Mungu ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Ili tuweze kuwa na tabia ya uungu, ni lazima tushiriki urithi ambao Mungu ameturithisha pamoja na Kristo Yesu. Ni lazima tushiriki, lazima tujiunganishe na urithi huu wa ahadi ambazo Mungu ameturithisha. Alituahidi yeye mwenyewe, Ametuahidi vitu vingi kupitia maandiko anasema kwamba tumerithi ahadi zote ambazo baba yetu wa kiimani Ibrahimu aliahidiwa na Mungu Baba. Mpaka leo nasi watoto wake wa kiimani tunaendelea kurithi ahadi hizo. Sasa Mtume Petro anasema kwamba tumekirimiwa ahadi kubwa mno. Ni ahadi gani kubwa katika Biblia ambayo umekuwa ukitamani, mpendwa msikilizaji wangu, ya kwamba iwe juu yako? Ni ahadi gani? Ni ahadi gani? Huwa ninapenda kuandika ahadi, miujiza, vitu vingi ambavyo Kristo Yesu alivifanya au Mungu alivifanya, lakini vitu vingine ambavyo Mungu pia aliahidi kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya watu wote ambao watamwamini Mungu na kumwamini mwana wake mpendwa Yesu Kristo. Huwa ninapenda kuandika. Ndio maana huwa ni nyakati ikifika nikikutana na maandiko katika Yohana sura 14 mstari wa 12, Yesu akisema ya kwamba wote wanaomwamini yeye watafanya mambo makubwa kuliko hata yale ambayo yeye mwenyewe aliyafanya. Huwa ninafika mahali na ninachelea nikilipima kanisa la Mungu kuangalia ni kwa namna gani tumeyafanya yale ambayo Kristo Yesu aliyafanya. Kwa kweli unaona kabisa hatujafanya kitu chochote. Na kama ndivyo, basi tuna deni. Tuna deni la kumtafuta Mungu katika maisha yetu. Tuna deni la kutafuta uso wa Mungu katika maisha yetu. Kama Nabii Hosea anavyosema, wakati umewadia wa kumtafuta Mungu. Nami ninakwambia ewe unayenisikiliza, huu ni wakati ambao umewadia wa kumtafuta Mungu katika maisha yetu, ili tukaweze kuona zile ahadi ambazo Mungu ametukirimia, ahadi ambazo ni kubwa tena za thamani. Basi tukaendelee kumtafuta Mungu tukaone zikitimia katika maisha yetu. Ikiwa tunafika mahali tunaona kwamba ahadi ya Mungu inashindwa kutimia kwa ajili ya matumbo yetu, basi tumtafute Mungu. Ikiwa tunaona ahadi ya Mungu haiwezi kutimia au haijatimia kwenye uchumi wetu, basi tukamtafute Mungu. Ikiwa inafika mahali tunaona ahadi ya Mungu ambayo alituahidi kwa ajili ya jambo lolote haijatimia, basi tukatie bidii kumtafuta Mungu. Mungu ni Mungu aliye karibu, mpendwa msikilizaji wangu. Mungu wetu si Mungu aliye mbali. Yeye ni Mungu aliye karibu na yuko tayari kabisa kabisa kutukirimia kila aina ya ahadi ambayo Mungu ameahidi katika maisha yetu. Lakini ukiacha tu jambo hilo, kitu kingine ambacho tumerithi pamoja na Kristo, Mungu ameturithisha nguvu na mafuta kupitia Roho Mtakatifu. Mungu ameturithisha nguvu na mafuta kupitia Roho Mtakatifu. Wa Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ule wa 8, Bwana Yesu alivyokuwa anakaribia kupaa kwenda mbinguni, alipata kusema maneno haya. Akasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Ukienda katika Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 27, maandiko matakatifu yanasema hivi. Mtume na nabii Yohana anasema kwamba nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yake. Nisikie mpendwa msikilizaji wangu, Mungu ametukirimia nguvu na mafuta ya Roho wake Mtakatifu. Ametukirimia haya kwa ajili ya utakatifu, kwa ajili ya kumtumikia yeye. Tumepakwa mafuta kama Kristo Yesu mwenyewe alivyodeclare akisema ya kwamba Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, naye amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Ndivyo ambavyo pia Mungu ametupaka mafuta, ameachilia neema ya nguvu ya Roho wake Mtakatifu kwetu sisi tunaoliamini jina la Yesu katika majira na nyakati hizi, ili ya kwamba tukapate kumtumikia Mungu. Amekwisha kuachilia nguvu, amekwisha kuachilia upako, amekwisha kutupaka mafuta. Ndio maana hili limefanyika kuwa sehemu ya ombi langu la muhimu sana katika maisha yangu ya kila siku, kuomba Mungu asiache kunipaka mafuta, kuomba Mungu asiache kunijaza na Roho wake Mtakatifu, kumwomba Mungu asiache kunipa nguvu. Zaburi ya 105 mstari wa 4, maandiko matakatifu yanasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, tena utafuteni uso wake siku zote. Moyo wangu tangu siku ya kwanza Mungu aliposema Ujumbe huu kwangu, nami nilijisemea kwamba uso wa Mungu nitautafuta, nitazitafuta nguvu za Mungu kila siku, nitatafuta uwezo wa Mungu katika maisha yangu kila siku. Ninatamani kuona nguvu ya Mungu ikitembea ndani yangu, ninatamani kuona kuwa na uzoefu wa utendaji wa nguvu za Mungu katika maisha yangu. Ninatamani kuona jambo hili kila wakati, na hii imekuwa ni kiu yangu kutamani kuliona kanisa la Mungu likijawa na karama hii, likijawa na neema hii, likijawa na shauku hii. Tutamani kuwa na nguvu za Mungu, tutamani kuwa na uzoefu wa nguvu za Mungu zikitenda kazi ndani yetu. Mungu hajaachilia nguvu zake kwa watu fulani fulani, ameachilia kwa ajili ya kanisa zima. Kristo Yesu aliposema kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, aliachilia mamlaka haya kwa kanisa lake. Kanisa lake leo ndilo linalotembea katika urithi huu. Tumerithi mamlaka na nguvu na upako wa Roho Mtakatifu kwa kanisa la Mungu la leo. Wote wanaomwamini Yesu tumepakwa mafuta ya Roho wake Mtakatifu ili tuweze kufanya kila ambacho Kristo alikuwa ametuma kuja kukifanya hapa duniani. Lakini jambo lingine ambalo tumerithi kutoka kwa Mungu, tumerithi msamaha wa dhambi na uhuru kutoka kwenye hatia iwa yote. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 9, mtume na nabii Yohana anasema ya kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kila mtu ambaye anamwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, mpendwa msikilizaji wangu, amepata neema ya urithi wa msamaha wa dhambi. Kila mtu ambaye amemwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake amesamehewa dhambi zake na kuwekwa huru kutoka kwenye kila aina ya hatia. Mungu anasema ujumbe huu katika Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa kwanza. Roho Mtakatifu anazungumza ujumbe huu kupitia kinywa cha mtumishi wake Mwalimu Paulo. Anasema kwamba sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Ndiyo, hakuna mtu ambaye anaweza kumhukumu mtu aliye ndani ya Kristo Yesu, maana Kristo amekwisha kumsamehe. Kristo amekwisha kumfutia ile hati ya mashtaka ambayo shetani alikuwa akitushitaki. Yesu aliigongomelea ile hati ya mashtaka pale msalabani, akaigongomelea na kuifuta kabisa kwa damu yake Yesu Kristo. Maandiko anasema kwamba aliikanyaga ile hati akaipiga kwa mkogo, nasi tumefanyika kwa huru. Hatuko tena chini ya laana, hatuko tena chini ya adhabu iwa yote. Eneo lingine ambalo tumeririthi kutoka kwa Mungu ni uzima na uponyaji wa kimbingu. Uzima na uponyaji wa kimbingu tumerithishwa na Mungu. Ukisoma katika Mathayo sura ya 8 mstari wa 17, Bwana Yesu alivyokuwa akiwatuma vijana wake kwenda kuhubiri Injili, aliwapa amri hii katika Mathayo sura ya 8 mstari wa 17, anasema lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Anamaanisha namna gani? Kristo Yesu alivyokufa pale msalabani, alivyopigwa, alibeba magonjwa yetu. Mpendwa msikilizaji wangu, alibeba magonjwa, udhaifu na kila aina ya kitu ambacho kinamzuia mtu kutokuwa na afya na uponyaji. Mungu amekwisha kuachilia uponyaji juu yetu, mpendwa msikilizaji wangu. Amekwisha kuachilia uponyaji, amekwisha kuachilia uponyaji, amekwisha kuachilia uponyaji juu ya miili yetu, juu ya nafsi zetu, juu ya akili zetu, juu ya roho zetu. Mungu amekwisha kuachilia uponyaji. Ni juu yetu kupokea urithi huu. Ni urithi ambao Mungu ametupa. Ni haki yetu kuwa na afya njema. Ni haki yetu Mungu kutuponya. Ni haki yetu kwa sababu Mungu tunayemtumikia ni Mungu mponyaji. Anaitwa kwa Kiebrania ya kwamba ni Yehova Rafa, yaani Mungu atuponyaye, Mungu mponyaji. Huyu Mungu mponyaji amekwisha kuturithisha nguvu hii ya uponyaji juu yetu kama watoto wake. Baba, ninakushukuru. Yatosha maeneo haya matano ambayo Mungu tumeyapitia Jumamosi hii ya leo, kwa jinsi ambavyo Mungu umeturithisha uzima wa milele, na ndani yake Mungu tunayaona matunda mbalimbali ya kurithishwa uzima wa milele kupitia mwana wako mpendwa Yesu Kristo. Sante Baba yangu wa mbinguni, maana Umetupa vitu vyote vitupasavyo Bwana kwa ajili ya utauwa na kwa ajili ya uzima. Kama tukihitaji jambo lolote, hakika Mungu tukija kwako wewe uko tayari kutupa. Ninakushukuru Mungu kwa sababu umetufanya kuwa washirika wa Kristo ili Mungu tukapate kukutumikia wewe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umetupa nguvu na umetupaka mafuta ya Roho wako Mtakatifu. Nakushukuru Mungu kwa sababu umeturithisha neema ya msamaha wa dhambi na kutufanya kuwa huru dhidi ya hatia yoyote. Ninakushukuru Mungu kwa sababu umeachilia neema ya uponyaji wa kimbingu na uzima wa kimbingu, kwa kuwa wewe Mungu wetu tunakutumikia ni Mungu mponyaji. Sante Mungu kwa ajili ya mambo haya ambayo Roho Mtakatifu unaendelea kutufundisha siku kwa siku. Nami ninaomba neema yako ya uponyaji ikaendelee kukaa juu yetu. Jumamosi hii ya leo tunapoenda kufunga na kuomba, Bwana tupe neema ya kujua kwamba umeturithisha uzima wa milele na ndani yake Mungu yako mambo makubwa ambayo umeyakusudia kwa ajili ya maisha yetu, kwa jinsi ambavyo tutaenda kujitoa kukutumikia wewe. Baba, ninaomba neema yako Bwana, zungumza na msikilizaji wangu huyu, zungumza na kila mmoja wetu, ukatusaidie Mungu kutulia katika pendo lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, Jumamosi hii tunapoenda kufunga kwa masaa 12 kuanzia saa 12 asubuhi hii mpaka jioni, pamoja na maombi yako binafsi ulionayo, moja la ombi ambalo ningekuomba sana mpendwa msikilizaji wangu ukaombe pamoja nami ni kumwomba Mungu ya kwamba akatufunulia akili zetu tukaweze kuielewa na maandiko, tukatembea katika kusudi lake. Mahali fulani Mungu alizungumza kwa kinywa cha nabii Hosea akasema, watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Tunapokosa maarifa ya kimungu, adui anapata nafasi nzuri sana ya kutupiga. Na mimi sitaki nikuone wewe ukiendelea kupigwa, ninataka nikuone ukiendelea kukaa katika mapenzi ya Mungu, ukimtumikia Mungu kwa uaminifu kabisa. Kama utakuwa na jambo lolote ambalo utapenda kunishirikisha, namba zangu ni zile zile 0758443873, 0758443873. Ninapenda nikutakia baraka za Mungu Jumamosi ya leo, hasa wewe ambaye unaenda kufunga na kuomba pamoja nami. Usiache kunishirikisha jambo lolote, nami nitaenda kukuombea. Ninakutakia baraka za Mungu. Ni mimi mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na